Ya, basi nikukaribishe tena Teacher Sauti ya Sifa leo kwa mafunzo mengine ambayo tunaendeleaga kujifunza hapa katika chaneli yetu ya Teacher Sauti ya Sifa. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kupata pesa kupitia simu yako ya mkononi. So kwanza kabisa nipende kusema tunajua kabisa kwamba mitandao inalipa kama vile YouTube, TikTok, Twitter X ambayo zamani ilikuwa ni Twitter ila mimi napenda kuita Twitter X. So hiyo ndio mitandao ambayo nakuhakikishia kwamba inalipa. Lakini pia sasa kuna application nyingi sana ambazo zinalipa na zinaonyesha kwamba zinalipa. Ila nyingi sana ni za uongo na za kinafiki, na watu wengi sana wamekuwa wakipoteza muda katika kufuatilia application hizo. Ila sasa nataka nikufundishe application ambayo ni nzuri kabisa na ni ya ukweli kabisa, na pia ninazo application kadhaa ambazo ni za ukweli.
Okay, karibu tena Teacher Sauti ya Sifa kwa mafunzo mbalimbali, pia kwa mambo mbalimbali ambayo usiyoyafahamu hapa utayafahamu, pia utajulishwa kutoka kwangu mimi mwenyewe Sauti ya Sifa. Leo nimekuja kufundisha jinsi ya kulipwa na simu yako ya mkononi kiurahisi kabisa. So tumesikia kwamba watu wengi sana wanalipwa na mtandao, lakini tukatamani kujua tunawezaje kulipwa na sisi na mtandao, tunawezaje kupata pesa kupitia simu zetu za mkononi, tunawezaje kuingiza kipato, tunawezaje kukizi vipato vyetu, tunawezaje kuendeleza maisha yetu kupitia pesa ambazo zinapatikana mtandaoni. Kwanza kabisa nipende kusema kwamba zipo video nyingi sana ambazo zinaelekeza jinsi ya kulipwa mtandaoni, lakini video hizo nyingi ni za uongo. Yaani ukiandika mfano hapa YouTube, so YouTube ukafika ukaandika jinsi ya kulipwa na mtandao. So ukiandika jinsi ya kulipwa na mtandao, kuna mambo mengi sana yanakuja kwamba pata pesa mtandaoni, amnunua sijui fungua YouTube, sijui lipwa nini na nini. Haya yote mengi ni ya uongo, mengi ni ya uongo, ila machache sana ni ya ukweli. Sasa kama unavyojua Teacher Sauti ya Sifa, nipende kusema kwamba vitu vingi ninavyotoa hapa katika chaneli yangu vyote ni vya ukweli. Nishawahi kutoa jinsi ya kutumia mtandao bure ukawa ni wa ukweli kabisa, lakini kwa sasa mtandao huo umestop kidogo. Kwa wale ambao mtanitizama, wale watazamaji wangu mnaonifuatilia kindakindaki, mtandao huo umestop kidogo. Sasa utaendelea mtandao wa bure, msiwaze. So nisiongee sana, twende tukajifunze. Kubwa zaidi, kama unataka kulipwa na mtandao, leo sitozungumzia jinsi ya kulipwa na YouTube wala TikTok. Kama unataka tuendelee na mada hizo, utatoa comment hapo, mimi nitakufundisha vizuri sana. Bado kidogo nianze mafunzo ya jinsi ya kulipwa na YouTube. Nasubiria nitimize kigezo cha masaa kama vile 600 hivi au 700, halafu zeni tutakuwa tukifuatilia masuala ya kulipwa na YouTube mpaka tuhakikishe watu wamelipwa na YouTube. Mafunzo yote yatatoka hapa hapa. So cha kufanya wewe ili ulipwe na simu yako ya mkononi, cha kwanza utakwenda Play Store. Play Store kuna search, andika sagapoll. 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 Sagapoll ndo hii hapa ambayo unaiona hapa. Hii ndo sagapoll. So hii sagapoll itakuwezesha wewe kulipwa au utakuwa unalipwa kama una application hii hapa ya sagapoll. Utalipwaje? Zeni wewe kwako ukifungua hii sagapoll utaikuta hapa amekuandikia Insta, lakini kwangu ameniandikia Uninsta, pia ameniandikia open. So ukifungua hii sagapoll kwa mara ya kwanza kabisa, sagapoll ndo hii hapa. So sagapoll ndo hii hapa kwa mara ya kwanza kabisa, watakuletea ukurasa kama huwa hapa. Wecha kufanya, bonyeza neno lililoandikwa skip huku juu. Ukisha skip hapa, watakwambia hivi sign Sign. Lakini pia hapa kuna lugha amekuwekea English, utabonyeza kwa kamshale. Ukishakabonyeza kuna lugha hapa ziko kama vile 8 au 6. Moja English, 2 Faransa, 3 Portuguese, 4 hii ya Kiislamu, ya Kiarabu, 7 au 8 ya Kiswahili. Utaweka ya Kiswahili ta. Ukishaweka lugha ya Kiswahili, ukurasa wetu unabadilika, unakuambia hivi, ingia kupitia Google. So hapa chini pia kuna ka box fulani hivi ambako haka ka box kanamaanisha kwamba ni tiki, yani ukubaliane vigezo na masharti vya Sagapoll, utabonyeza pia. Ukishabonyeza basi utabonyeza hapa kamshale haka hapa ambako kanaonyesha kwenda mbele, tap. Ukishakabonyeza application yako itajaa. Kumbuka hii ndo application ambayo inatusaidia jinsi ya kulipwa mtandaoni. So ikishafunguka kama hivi, itakuletea Gmail zako zote. Utachagua Gmail yako. Kama una Gmail moja itasaini moja kwa moja. Kama una Gmail zinazozidi moja, yani kuanzia 2, itakubidi uchague Gmail ambayo unataka kufungulia akaunti ya Sagapoll. Then ukishachagua itakwenda kusearch kama hapa unavyoona. Hapa ina search, yani maana yake inataka ni sign katika Sagapoll. Sagapoll wanakutaka usaini ili wasijeweza kusahau details zako, yani kusahau taarifa zako. Kwa hiyo inabidi uweke Gmail ambayo na wewe hautoipoteza kamwe. Sasa hapa wanasema hivi, je, alikualika rafiki? Sasa hapa wewe utajibu, ongeza hapa msimbo ambao alishiriki na wewe au iache wazi. So hapa nadhani umepaona vizuri. Je, rafiki alikualika? Utasema ndio. Sasa hapa itakubidi uweke namba hizi hapa. Hizi namba zitakuwezesha wewe kupata pointi kadhaa. Ukiacha kuweka hizi hapa, basi utashindwa kupata pesa yako kutoka katika application hii hapa ambayo inafahamika kwa jina la Sagapoll. Hakikisha unaweka kodi hizi hapa ambazo nakuambia au ambazo nakufundisha. Kumbuka hapa tunafanya vitu vya ukweli. Teacher Sauti ya Sifa tunafanya mambo yasiyowezekana kuwezekana. Sasa basi, kodi zenyewe ni hizi hapa: 38 38 TT kwa herufi kubwa, TT kwa herufi kubwa, halafu zeni utamalizia 8. Nadhani umeshanipata. 38 TT kwa herufi kubwa, double T 2 kwa herufi kubwa, halafu utaandika tuma. Yaani utabonyeza neno tuma. Hapo zitakusababisha upate pointi kwa mara ya kwanza. Kama hautoweza kufanya hivyo, basi hautopata pointi. Nisikilize vizuri ndugu mtazamaji. Okay, twende. Hapa kipengele kilichobaki hapa au kinachofuata, wanasema hivi: tafadhali jaza maelezo ya wasifu ili kupata pointi za ziada na kuwa na tafiti za ziada zinapopatikana. Kamilisha wasifu wako. Utabonyeza kamilisha wasifu wako. Ukishabonyeza hapo anakuambia hivi, unaweza kuiamini Sagapoll, tunahitaji kufikia GPS yako. Hapa wanamaanisha kwamba wanahitaji kujua eneo ulilopo na wanahitaji kujua simu yako inatembelea wapi hadi wapi, simu yako inapatikana eneo gani, simu yako kwa sasa iko wapi. Kama unaamini Sagapoll utabonyeza sawa, kama uamini utagaili, na ukigaili maana yake unakataa mfumo huu. Kwa hiyo utabonyeza sawa. Nikishabonyeza sawa, kipengele kinachofuata hapa ni kuruhusu wajue wapi ninatoka, wapi nilipo kwa sasa. Kwa hiyo hii inaitwa allow Sagapoll to access this device location. Yani maana yake itakuwa inakagua division, yani location yako, yani simu yako atakuwa ameiconnect na wenyewe huko. Hapo utabonyeza ili neno la juu kabisa ambalo limeandikwa will using the app, will using the app. Ukishabonyeza hapa watakutaka uweke tarehe yako ya kuzaliwa. Sasa mimi nitaweka tarehe yangu 1 1 1 1 1999. Yes, mwanaume mwanamke, mwanamume. Ya. Hiyo ndo tarehe yangu ya kuzaliwa. Usishangae ndugu mtazamaji unanitizama, siwezi nikakuonyesha tarehe yangu hivi hivi. Kwa hiyo baada ya kuweka sasa hapo, hapa chini kuna maelezo yanayosomeka hivi: mapato ya kila mwezi ya kaya. Tafadhali unaweza kutupa wazo la mapato yako ya kila mwezi katika kaya yako, yani kama hivyo. Sasa nikwambie tu hapa wanakutaka ujaze kiwango ambacho unapata kila mwezi wewe. Unapata shingapi kila mwezi wewe? Unaweza kuwa unapata 30,000, unaweza kuwa unapata 60,000, unaweza kuwa unapata 150,000, unaweza kuwa unapata 500,000, 200,000, milioni 5, kama hivyo. Kumbuka hii Sagapoll inakupa pesa kupitia kukuuliza majibu. Sasa wewe hapa utajibu kiasi chako unachoingiza. Kama mimi nitajibu naingiza kwa mwezi labda 800,000 kutoka wapi? Yes, 800,000, 800, 1,000, 10,000, 800,000 hapo. Basi nikishaweka hivyo 800,000 tapiga tiki tu hapa kubwa ta. Seni baada ya hapo tahifadhi. Nikishahifadhi wanasema hivi, thibitisha maelezo yako. Tafadhali angalia ikiwa maelezo yako ni sahihi. Yanatakiwa kufanana na hati zako rasmi, kitambulisho, ili kukomboa pointi zako baadaye. Jinsia mwanaume, tarehe ya kuzaliwa. Tafadhali kumbuka kuwa hatuwezi kubadili maelezo haya baadaye. Umeona, wanakutaka ufanye hivi. Hakikisha unaweka jina lako kamili, lakini pia tarehe yako kamili, jinsia yako kamili. Yani usidanganye kwa kitu chochote. Ukidanganya hapo baadaye hautotoa pesa zako kutoka katika application hii. Ndio maana wanakukazia. Na pia ndugu mtazamaji, nikwambie kwamba usipeleke video mbele. Hakikisha unanisikiliza mwanzo hadi mwisho. Sasa hapa baada ya kusoma maelekezo yote haya, thibitisha. Ukishathibitisha, wanasema hivi, wasifu wako umehifadhiwa kikamilifu. Asante kwa kusasisha maelezo yako. Hii itatusaidia kugawa taarifa mpya kulingana na wasifu wako. Yaani hapo wanamaanisha kwamba watakupa maswali kulingana na we mwenyewe jinsi ulivyojaza hapa. Kama ni umezaliwa mwaka 1999, watakupa maswali ya mtu wa mwaka 1999. Sasa huo mtoto wa 2000 au kijana wa 2000 afu ujaze 1999. Tuache sisi wakubwa tu maticha. Sasa hapa wanasema hivi, anza kupata pointi sasa. Jibu utafiti wa kwanza ili uanze kupata zawadi. Utabonyeza pata sasa. Yaani hapa wanakuambia kwamba jibu utafiti wa kwanza ili uanze kupata zawadi. Nipende tu kwanza kusema kwamba hapa Sagapoll tunalipwaje? Yeah, Sagapoll tunalipwa kupitia maswali ambao wanatuuliza wenyewe. Wanaweza kukuuliza, je, we mara ya mwisho kula mboga mboga lini? We mara ya mwisho kutizama video lini? We mara ya mwisho kutumia simu lini? We mara ya mwisho kuwa na mpenzi wako lini? We mara ya mwisho, yani ni maswali maswali. Then unapoyajaza kuna pointi unazikusanya. Pointi kadhaa zikifika hutatoa pesa zako. Pointi gani zikifika utatoa pesa zako? Mbele takuelezea. Twende hapa kwanza. Hapa ukishamaliza hizo process zote ambazo nimekuelekeza hapo nyuma, wanasema hivi, anza kupata pointi sasa, jibu utafiti wa kwanza ili uanze kupata zawadi. Hapa watakwambia baadaye au pata sasa, wewe mwenyewe utachagua. Mimi nitachagua pata sasa. Nikishachagua pata sasa, basi hapa wanasema hivi, utafiti wa familia yako. Yani haya ni maswali kutoka, yani tuseme ni maswali ambayo yanahusu familia. Hapa wanasema hivi, asante kwa kujiandikisha kwenye Sagapoll. Ili kufanya utumiaji wako kwenye program kuwa wa kustajabisha zaidi, tungependa utuambie zaidi kuhusu wewe na familia yako. Taarifa hii haitatumika kupata tafiti mpya. Yani taarifa hii itatumika kupata tafiti mpya kulingana na wasifu wako. Tafadhali, tafadhali jibu kwa makini. Taarifa yote itachakatwa bila kujulikana. Wanasema hivi, taarifa hii, yani taarifa utakazozijaza hapa kwamba zenyewe ndo ambazo wataweka maswali kulingana na tafiti, yani kulingana na majibu ambayo utakayojaza hapa. Kwa hiyo kama ukijaza majibu ya uongo utakuja kujichomesha, watakuona ni muongo, na mara nyingi hawa Sagapoll wakimuona mtu ni muongo wanamfuta katika application yao. Utazisikia pesa hivyo hivyo kwa macho. Sasa hapa chini hapa kuna mshale ambao ameandika ijayo. Wewe ambaye umejifanya unajua Kiingereza, umeweka Kiingereza, kazi kwako.
Mimi Teacher Sauti ya Sifa nimeweka Kiswahili, lakini wewe umeweka Kiingereza. Kazi kwako. Hapa sasa utabonyeza ijayo. Baada ya kubonyeza ijayo, hapa anasema hivi, utafiti wa familia yako. Swali, je, ni kiwango gani cha juu cha elimu ambacho umefikia? Ya kwanza, yani hapa tunasema kama A, B, C, D, yani kuchagua maswali ya A, B, C, D, si ndio? Ya kwanza, hakuna shule, msingi, sekondari, mafunzo ya biashara, kiufundi, shahada ya chuo kikuu, shahada ya uzamili, chuo kikuu, PhD. Umeona hiyo ni elimu ya mwisho kabisa ambao wanao wale watu wa juu. Sasa hapa kwa kuwa mimi mwenyewe sijafika huku kwenye shahada ya uzamili ya chuo kikuu PhD, nitaweka tu ukweli wangu, lakini kwa kuwa taarifa zangu tangu mwanzo nilikuwa nazidanganya, so ninayo akaunti ambayo tayari nimeshafungua ambayo inanihusu mimi kabisa, ambayo na mimi nimefungua ya Sagapoll. Hii nimefungua kwa ajili tu ya kukuelekeza wewe. Basi itadanganya na mimi nijipe hata moyo, nijipe hata nguvu, nijipe yani kamoyo fulani kwamba nimefika huku kwenye shahada ya uzamili ya chuo kikuu PhD. Nadhani umeisikia hiyo. Lakini ukweli wangu bwana, naujua Mungu. Ngoja nibonyeze kidogo. Msingi no. Shahada ya uzamili chuo kikuu. Hakikisha unajaza kitu cha ukweli. Kama umesha sekondari jaza sekondari. Kama umesha msingi jaza msingi. Sio jifanye umesha chuo kikuu. Utakuja kujuta baadaye kwa sababu utapata pesa yako itashindwa kutoka, watakufuta. Ijayo. Utabonyeza ijayo hapo. Sasa hapa tena kuna swali lingine. Ikiwa ni pamoja na wewe mwenyewe, ni watu wangapi wanaoishi katika kaya yako? Ondoa wafanyakazi wowote wa nyumbani. Hapa anamaanisha kwamba ni watu wangapi ambao tunaishi katika familia yetu? Tunaishi watu 10. Ya. Najaza tu kama kujaza ili nisikucheleweshe. Hapa tena anasemaje? Je, una watoto chini ya miaka 18? Hapana. Hapa tena anasema, je, wewe na mwenzi wako, mke wako, mnatarajia mtoto kwa sasa? Ndiyo. Alafu unabonyeza ijayo ku. Haya ni maswali ambayo utakutana nayo, yani utakutana nayo ni ya lazima, ili ni swali la lazima ili kujua kwamba mtu ambaye wamemkusudia wanampa maswali ya aina gani, kwa sababu kila mtu wanampa maswali kutokana na alivyo. Kwa hiyo ukijifanya umejaza chuo kikuu, watakupa maswali ya chuo kikuu, utabaki unatoa ulimi mkubwa sana, ulimi nje kama ulimi wa mbwa. Sawa? Jaza vitu vya vinavyohusiana na wewe. Sawa? Jaza vitu vinavyohusiana na kama hujasoma shule, jaza hujasoma. Kama umesoma shule, jaza nimesoma. Kama umesha msingi, jaza nimesha msingi, sekondari, sekondari, ili wakupe maswali yanayohusiana na wewe. So sasa hapa kuna swali lingine. Je, unajiona kuwa mnunuzi mkuu wa mboga katika kaya yako, yani hapo nyumbani kwenu? Ndiyo. Je, wewe ndiye mtoa maamuzi mkuu katika kaya yako kwa ununuzi unaohusiana na magari? Kuwajibika pamoja, yani manake tunashirikiana pamoja. Je, wewe ndiye mtoa maamuzi mkuu katika kaya yako kwa ununuzi, uhusiano na fedha? Tunawajibika pamoja. Je, wewe ndiye mtoa maamuzi mkuu katika kaya yako unaponunua vifaa vya nyumbani na vya watumiaji wa vifaa vya elektroniki kama mashine ya kutosha, TV, kompyuta ndogo kama hivyo? Tunawajibika pamoja, yani tunashirikiana. Je, wewe ndiye mtoa maamuzi mkuu katika kaya yako unaponunua ufikiaji wa mtandao au huduma za mtandao? Tunashirikiana. Je, wewe ndiye mtoa maamuzi mkuu katika kaya yako kwa ununuzi unaohusiana na uboreshaji wa nyumbani ikiwa ni pamoja na furniture? Tunashirikiana. Je, unajiona kama mtu anayechangia zaidi katika malipo ya gharama za nyumbani? Ndiyo. Je, ni kipi kati ya zifuatazo ulicho nacho kwa sasa katika kaya yako? Television ninayo, friji ninayo, pikipiki au skuta, gari, mashine ya kuoshea ninayo, kiyoyozi, friji, yani kuna vitu vingi sana, jiko au jiko la umeme ninayo, sinki la jiko, bwawa la kuogelea, DVD play ninayo, kuoshea la nguo sina, mashine ya kuoshea vyombo, sajili aminifu, yes, paka mashine ya kuoshea vyombo ipo. Simu ya mezani, simu ya mkononi ninayo. Umeona haya maswali ukiacha wamekwambia je, una vitu gani ambavyo vipo hapa chini?
Sasa hapa unaweza kuwa unajibu jibu tu ovyo ovyo, alafu kumbe hapa chini kuna simu ya mezani na simu ya mkononi, ukaacha kujaza, watakujua wewe ni muongo. So hapa sasa wananiambia hivi, ni ipi kati ya zifuatazo inatumika kwa kaya yako? Tunaishi katika jiji kubwa lenye wakazi zaidi ya, yes, tunaishi katika jiji kubwa. Yes, hapa ananiambia nikague paka chini. Yeah. Hapa ananiambia je, una simu ngapi za rununu zinazofanya kazi katika kaya yako? Tuna simu moja tu. Tuna simu, yes, tuna simu zaidi ya 3. Je, kuna siku ngapi katika wiki? Yes. Sasa hili ni swali ambalo wanataka kujue wewe ni mtu wa kubonyeza bonyeza tu, hausomi maswali au ni aje? Kama ni jitu la kubonyeza bonyeza tu, yani unabonyeza bonyeza tu imradi umechoka, sijui umefanyaje, unabonyeza. Utabonyeza katika wiki kuna siku ngapi? Utaweka moja. Kwa sababu wewe unabonyeza bonyeza usomi maelezo. Kwa hiyo katika wiki kuna siku 7, basi tap. Na ukishajichanganya ukaweka tu moja, basi hapo umeisha mwanangu. Sasa baada ya kufanya hivyo, wananiambia kwamba hivi, washa arifa, yani washa taarifa. Kila taarifa itakayoingia kwenye sagapoll utapokea. Tap. Hapa wananiambia kwamba kwa utafiti niliofanya hivi sasa, hapo nibonyeza allow ndugu mtazamaji. Kwa utafiti niliofanya hivi sasa wanasema hivi, ongera sana Ismail Sefu, asante kwa kushiriki katika sagapoll. Umepata pointi 25. Mara baada ya majibu yako kuthibitishwa, pointi zako zitaongezwa kwenye wasifu wako. Hii inaweza kuchukua muda hadi saa 24. Tafadhali kuwa na subira. Endelea kufuatilia programu na barua pepe yako, tutakuarifu kuhusu fursa mpya za kushiriki katika tafiti na kupata pointi. Unaweza kuona tafiti zote ambazo umekamilisha katika sehemu ya utafiti uliokamili. Tutaonana hivi karibuni kwa sagapoll yako ijayo. Sasa basi nipende kusema kwamba hivi hapa nimepata pointi 25. Sasa je, nawezaje kupata pesa yangu au nawezaje kutoa pesa yangu katika so yes, hivi vitu vinavyokuja hapa na bonyeza bonyeza tukio vinatoka. Sasa unaweza kuwa unajiuliza, nawezaje kupata pesa yangu katika mtandao wa sagapoll au nifanyaje ili nipate pesa yangu katika mtandao wa sagapoll? Kwanza kabisa nipende kusema kwamba hapa juu hapa kuna sehemu ameandika tafiti. Hapa kuna tafiti mbili. Tukija hapa chini tunakutana na hizi tafiti mbili. Moja, utafiti wa matumizi ya chakula una pointi 25, si ndio? Lakini hapa kuna karibu katika jumuiya ya sagapoll, tuambie zaidi, ina pointi 5. Sasa hizi pointi utazikusanya. Kumbuka unapofanya utafiti watu wanavyokuuliza maswali hapa ndizo hela zako. Yaani kusanya hizi pointi kwa umakini sana kwa sababu ndizo pesa zako. Je, zikifika pointi ngapi naweza nikatoa pesa? Nadhani nataka kuniuliza swali hilo. Chini hapa kuna sehemu ameandika menu, utabonyeza. Ukishabonyeza wanakuambia hivi, huu ni wasifu wako. Jina lako ataliweka hapo. Jina langu mimi hapa la Gmail wameliweka. Na jina wanachagua kwenye Gmail, hautojichagulia wewe. Au unaweza kubadilisha jina? No. Jina wanachagua kwenye Gmail. Sasa hapa kuna sehemu ameandika wasifu, chini hapa ameandika maelezo ya kiutawala, lakini hapa chini yake wameandika hivi, komboa pointi zako. Pia wamekuwekea na pesa kubwa sana. Utapobonyeza hapo. Ukishaka pabonyeza hapo wanakuambia hivi, pointi zilizopo kukomboa ni 0. Kumbuka pale nilifanya utafiti pointi zikawa 25, ila wakaniambia hivi zinachunguzwa kwanza kama maswali yako ni ya ukweli au ni ya uongo. Yaani utafiti wako ni wa ukweli au ni wa uongo. Ukigundulika kama umewadanganya utatolewa hapa, hawana utani. Lakini kama ni za ukweli pointi zako hapa zitapanda, zitakuwa 25, si ndio? Na hapa chini anakuambia jumla ya pointi zilizopatikana ni 0. Hapa chini anakuambia komboa pointi zako. Sasa twende hapa chini ndo kuna maelezo kamili. Wanasema hivi, vuna pointi zako, komboa pointi 5,000 za, yes. Niseme kwamba wanasema hivi, pointi 5,000 ni sawasawa na 46,000. Pointi 5,000 ni sawasawa na 46,000. Yaani unapoenda unajibu maswali unapewa pointi 25, si ndio? Unazikusanya mpaka zifike 5,000 hizo pointi, si ndio? Ukishazikusanya utakuja hapa komboa pointi zako. Kama zimefika 5,000, komboa pointi. Ukibonyeza hapo Watakwenda kukutumia 46,000 kupitia namba yako ya simu ya mkononi. Mara nyingine nitakuja kukuelekeza au nitakuja kutoa video ya jinsi ninavyopokea pesa hizi, kwa sababu application ninayo kwenye simu yangu na naendelea kufanya utafiti kupitia sagapoll kila siku. Kubwa zaidi ni kukumbushe tu kwamba hivi, hakikisha usikate tamaa. Hakuna application au hakuna kulipwa mtandaoni kiurahisi rahisi tu. Ukiona application hiyo ambayo unayo wewe ya kiurahisi tu, sijui tizama video dakika 5 eti view moja upate 6,000, hiyo ni uongo. Vitu vyote vigumu ndio vya ukweli. Lakini pia niwakumbushe wale wote ambao wana chaneli zao pale YouTube. Nadhani moto wa channel YouTube unaujua. Na wewe ambaye unatamani kufungua channel ya YouTube ili ulipwe na mtandao wa YouTube, ni kazi ngumu sana. Ni bora uendelee na application hizi hapa. Pia hata application hizi hapa ni ngumu pia, kwa sababu tunaona kwamba ili ukomboe, ili upate hiyo 46,000 lazima ufikishe hizi pointi 5,000. Na hapa tunaona utafiti mmoja una pointi 25. Hem, niambie utatumia siku ngapi kufikisha pointi zako? Yes, niambie hapo kuna comment. Ehe, utatumia siku ngapi kufikisha pointi zako ili uweze kuzitoa? Usiwaze utazitoaje, na kuja na video ambayo itakuwa inaonyesha jinsi ninavyotoa pesa zangu sagapoll na kuzipeleka katika mtandao wangu wa simu. Sasa wewe niambie utatoaje pesa zako? Umenipata hapo? Yani hii hapa ina tuseme kwamba pointi hapa, utafiti wangu wa mmoja hapa huu hapa unasema utafiti wa matumizi ya chakula una pointi 25 na natakiwa nifikishe pointi 5,000 ili iwe imekamilika kiasi cha Kitanzania shillings 46,000 niitoe ije kwenye simu yangu, ila paka niwe na pointi 25 na hizo na pointi wanasema 5,000. Na hizo pointi hakikisha kwamba ziko za ukweli, yani majibu ya ukweli, taarifa zako ziwe za ukweli. Kama utakuwa umejaza taarifa za ukweli, watazikata hizo pointi, na pia application hii hapa wataifungia, au wewe Gmail yako itatolewa katika application hii mpaka uweke Gmail nyingine. Kwa hiyo sasa huu ndio mfumo wa jinsi ya kulipwa na simu yako ya mkononi. Natumaini kubwa kwamba umejifunza kupitia Teacher Sauti ya Sifa. Nipende kusema kwamba hakikisha uondoke hapa bila kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Mimi ambao unanisikia hivi sasa naitwa Teacher Sauti ya Sifa. So
Yeah, nyie ambao bado mnaendelea kusema kwamba mitandao hailipi. Mitandao inalipa pesa, mitandao inatoa pesa. Ila tu ni wewe unafanyaje, unatumiaje simu yako ili kupata pesa. So mimi nakwambia kwamba hakikisha basi ili kupata pesa katika mtandao, fuatilia Teacher Sauti ya Sifa. Pia hakikisha uondoke hapa bila kusubscribe. Pesa zipo tu, pesa zipo. Pesa zipo, pesa zipo. So pesa zipo, pesa zipo za kutosha sana. Kwa hiyo basi huo ni mtandao ambao utakuwezesha kupata pesa kwa kujibu maswali, lakini pia YouTube inalipa pesa za YouTube. So pesa za YouTube ndo hizi hapa, ila hata hii application na kuhakikisha kwamba inalipa. Hii inaitwa sagapoll. Utalipwa pesa kwa kujibu maswali. Ukijibu maswali utapata pesa yako. So fuatilia video vizuri hapa, nadhani umeifuatilia vizuri. Nenda basi kafungua sagapoll, hakikisha usisahau zile kodi ambazo nilikwambia uziweke pale wakati wa kufungua application hiyo. Hapo utakuwa umetisha mwamba. Lakini pia hakikisha uondoke hapa bila kutoa comment, bila kusubscribe. Mitandao jamani inalipa. Hivi karibuni tunaanza kufuatilia kuhusiana na channel za YouTube. Watu wote ambao wametaka kufungua channel za YouTube, tutawafundisha mafunzo yote hapa paka tuhakikishe mnalipwa. Mimi naona hivi sasa naitwa Teacher Sauti ya Sifa, mtoto mdogo mwenye akili nyingi, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, au sio? Nakutania tu bwana. Hizi sio pesa kabisa. So hizi pesa za YouTube sio pesa kabisa, ni pesa chache naziona. Ni pesa chache. Ni pesa chache kabisa hizi. Hizi ni pesa chache. Ziko kama vile 500,000 hivi au 450,000. Kwa hiyo ni pesa chache hizi kutoka YouTube. Asante sana YouTube, asante na wakubali sana na wapenda sana. Leo nikuja kuwafundisha jinsi ya kutumia sagapoll. Sagapoll pia inalipa, na atakuja kutoa video ambayo inaonesha jinsi ninavyotoa pesa kutoka sagapoll. Lakini pia atakuja kutoa video ambayo inaonesha natoa pesa kutoka YouTube. Asante sana, endelea kufuatilia channel hii ili kupata maujanja mbalimbali kama haya. Bye.